Kalonzo Musyoka anaelekea wapi? Ndio swali ibuka haswa baada ya kiongozi huyo wa Wiper kutangaza kuwa amefanya mazungumzo na mgombea urais wa TNA Uhuru Kenyatta Alhamisi kwa minajili ya kutafuta muungano wa kisiasa naye. Haya ni licha ya duru kuarifu kuwa Uhuru anafanya hesabu zake za kuingia Ikulu akimshirikisha mgombea kiti cha urais kwa tiketi ya URP William Ruto, ambapo wawili hao wanapania kuwa rais na mgombea mwenza. Kalonzo anasisitiza kuwa yumo. Swali likiwa vipi atajumuishwa katika hesabu hiyo, na anasisitiza kuwa anataka kuungwa mkono kuwa rais.
Na kwa hivyo mimi niko tayari, nitasonga mbele.
Ikiarifiwa kuwa nafasi yake Kalonzo katika muungano wa Uhuru na Ruto imechukuliwa na hasimu wake wa kisiasa Charity Ngilu. Je, Kalonzo na Ngilu watakula katika sahani moja? Ngilu haonekani kuwa na ari ya kufanya kazi na Kalonzo.
Unajiita Wiper. Lazima muje tu museme sera zenu kwanza. Kwa sababu ikiwa ni Ngilu waungane na wale wengine, mimi sitaungana mkiwa hamuna sera.
Kitendawili kingine ni kuhusu muungano unaonukia kati ya Kalonzo na Waziri Mkuu Raila Odinga. Mwandani wa Kalonzo Johnstone Muthama akikiuka kauli ya chama cha Wiper kuwa hakifanyi mazungumzo na Odinga na hata kwenda kwenye ngome ya Odinga huko Nyanza ambapo alilakiwa na wanachungwa na ahadi hii kutolewa.
Tutakuwa Mbooni kwa Mheshimiwa Mutula na James Orengo ndiye mgeni wa heshima, na hapo ndio tutaamua uamuzi wa kufunga ukurasa. Kwa hivyo wale wanafikiri tunatetemeka au tunarudi nyuma, no, watauma chuma.
Hata hivyo, mbunge wa Mbooni Mutula Kilonzo amekanusha kuhusika katika maandalizi hayo na kusema kuwa ameandaa hafla ya kutangaza azma yake ya kuwania useneta. Hata hivyo, Mutula anasema kuwa walioalikwa ni kutoka vyama tofauti vya kisiasa.
Na najua mambo ya Muthama hakuna mchezo. Amesema ya kwamba tarehe 10 tuko Mbooni kuona ya kwamba hii msafara ya kupeleka Raila katika State House ODM na Kalonzo tarehe 10 tutimize na tuweke sahihi kamili, na Mutula Kilonzo atakuwa pale pia.
Wananchi, mtakubali Kalonzo aje kuwasalimia? Mtakubali na mshangilie vile tumeshangilia Raila?
Licha ya chama cha Wiper kukanusha kuwa safari ya Muthama katika eneo la Nyanza haimhusu Kalonzo, Kalonzo anapania kuzuru eneo hilo hivi karibuni. Inakisiwa kuwa Muthama alikuwa huko kumtayarishia Kalonzo. Hivyo basi, mwelekeo wa chama cha Wiper ni upi? Kwani Kalonzo anasisitiza kuwa tarehe 4 mwezi ujao saini ya mkataba kati ya Uhuru, Ruto, Wamalwa, Ngilu na Mudavadi itakapatiwa saini, atakuwemo kwenye hesabu hiyo na watashinda katika awamu ya kwanza. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.